Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Habari za asubuhi brother.
Salama kabisa, habari za kwako?
Safi. Kwa majina, faida mtazamaji ni nani?
Kwa majina naitwa Fortunatus Josephat Katabalo au mzee wa mnyama.
Bwana, wewe ni Simba Sports Club?
Lia lia.
Bwana,
Mwanachama na shabiki lia lia.
Mwanachama tawi gani kwa hapa?
Tawi mimi langu la liko Dar es Salaam Temeke.
Ah, Temeke. Temeke si wenyewe tunatokea Temeke, unajua pale.
Yes.
Temeke sehemu gani?
Simba Platinum Supporters.
Bwana.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna watu hapa wanakuangalia kutokea Mwembe Yanga pale, kutokea wapi? Bwana, Simba Sports Club wana mchezo dhidi ya Ahli Tripoli na wamesafiri jana alfajiri. Wategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Ndio mchezo wenu wa kwanza mnaanzia katika ungo ya pili, mchezo wa kimataifa.
Mchezo ule pale utakuwa mzuri. Nafikiri utakuwa mgumu kidogo kwa sababu watu wanachukulia poa Ahli Tripoli, lakini wazuri ukiangalia wamewatoa watu kwa aggregate ya goli 5-1. Mchezo natumai utakuwa mzuri. Lakini vile vile Simba Sports Club tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo, naamini tutashinda.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo sasa kuna kitu umewashtua mashabiki kidogo, maana wengi wanajuaga katika michezo ya awali inakuwa kama miepesi hivi.
Hapana, mchezo hakuna mpira, kwenye mpira hakuna mechi nyepesi. Mechi zote ni tafu. Maana na wale pia wanahitaji kwenda makundi. Si pia tunahitaji kwenda makundi, lakini naamini sisi tutaenda makundi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Tathmini yako katika michezo ambayo Simba imecheza kuanzia michezo ile ya Ngao ya Jamii mpaka kufikia kwenye mechi yao ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama sikosei dhidi ya Fountain Gate. Simba umeionaje kutoka msimu uliopita na msimu huu?
Simba mimi nimeifuatilia toka pre-seasons wakiwa Misri. Toka pre-seasons nimewafuatilia mechi zote walizocheza, wamezishinda zote. Naweza tukasema sio kipimo kwa mechi zile za pre-seasons. Tumekuja mechi ya kwanza hapa tumekutana na Yanga. Nafikiri kwenye ngao, si ndivyo? Wametufunga goli 1. Lakini kiangalia timu tuliyokuwa nayo msimu uliopita na kwa sasa tunaendelea vizuri, kwa sababu kama tulikuwa tunafungwa 5, tumekuja tumefungwa 2, safari hii imekuwa 1. Nafikiri na kuja tutakuwa vizuri zaidi. Lakini pia niangalia kufuatilia mechi za ligi kuanzia mechi ya Tabora, timu imecheza vizuri, tumeshinda goli 3. Tumekuja mechi na Fountain Gate, pia timu ikazidi kuimarika vizuri zaidi, tukashinda goli 4. Na nafikiri kocha Fadlu ameshasema kwamba huu muda wote mechi zote tulizokuwa tunacheza yeye ameziita ni pre-seasons. Kwa hiyo kinachofuata sasa ndo ligi inaanza rasmi sasa. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, hapa wiki iliyopita mlishikana shati kidogo na watani wenu, mlipelekana shirikisho la mpira wa miguu. Sakata lilikuwa ishu ya Kagoma, japokuwa tayari limeshakamilika. Taswira yako kwenye mambo kama haya yamekuwa yakijirudia rudia kwa wachezaji wetu wa ndani ya sasa. Tumeona msimu huu Simba Sports Club dhidi ya Lawi, tumeshuhudia Wesu wa Wesu, Kagoma imekuja huko nyuma, tumeshuhudia pia upande wa Young Africans yametokea vitu kama hivyo. Wewe taswira yako ni nini kwenye hili kwa wachezaji wetu hapa ndani?
Mimi nafikiri kuna tatizo kwa wachezaji wa ndani, sababu ukiangalia Simba Sports Club msimu huu wamefanya usajili wa wachezaji wengi sana, wengi mno. Lakini why hiyo wachezaji wa ndani ndio kuwe na tatizo? Sijaona kwa Mavambo, sijaona kwa Oa, sijaona kwa nani Chamau, unaona? Kwa hiyo najiuliza hata mimi pia kwamba kwa nini iwe kwa wachezaji wa ndani ndio kuwe na tatizo. Kuna tatizo nafikiri kwa wachezaji wetu wa ndani. Hawako sawa, ni swala la usajili, hawako serious. Ndio.
Nadhani kinachofelisha ni nini kwa upande wa uongozi, labda wa wachezaji wenyewe katika management zao?
Mimi nafikiri management za wachezaji wa kibongo haziko sawa. Haziko sawa kabisa, sababu ukiangalia wachezaji waliotoka nje wote hakuna mchezaji mwenye mgogoro hata mmoja. Kwa nini hiyo wachezaji wetu wa ndani? Aidha wachezaji wetu wa ndani hawana management, hawana mawakala, wanajisimamia wao kama wao, au sijui niweze kusemaje, yani kwamba nafikiri kuna matatizo. Kuna tatizo ambayo inabidi walifanyiwa, walipatia ufumbuzi. Ndio.
Tukirudi kwa mtani wako, msimu huu unamuonaje akiwa amejiimarisha Tunaona na baadhi ya wachezaji ambao wengi aliosajili Ligi Kuu Tanzania Bara wameshacheza, wakina Prince Dube, Chama ambaye ametoka upande wenu. Yaani mchezaji ambaye tukizungumzia Tanzania ni mgeni kabisa, labda yule ni Shadrack Boka. Kwako unawaonaje watani wako?
Mimi bwana, mara nyingi huwa napenda kuongelea mpira. Mara nyingi huwa napenda kuongelea mpira sababu mpira nimeujua miaka mingi. Najua sasa hivi kuna watu ambao wamejua mpira baada ya Azam TV kuanza kurusha mpira. Lakini sisi tumeujua mpira miaka hiyo. Sawa eh? Kiukweli watani zetu wako wamejipanga, wako vizuri. Kama haitotokea shida nyingine yoyote na sisi timu yetu ilivyo kwa sasa, kwa kweli kitawaka safari. Wako vizuri, wamejipanga vizuri.
Wenzako kusikia kauli kama hizo hawataki kabisa.
Hapana, sio wana michezo. Hao sio wana michezo. Hao wanakuwa sio wana michezo. Kwa wana mchezo unasema ukweli jinsi ilivyo. Sio tuongelee ushabiki, hapana. Wako vizuri.
Yaani hapo kwenye comment washaanza kukasirika hapo.
Watani zetu wako vizuri. Watajua wao, lakini huo ndio ukweli. Wenzetu kweli wako vizuri. Unaangalia kabisa kikosi chao kilivyokuwa msimu uliopita kilikuwa kizuri na kimetusumbua sana. Unaona eh? Wameongeza watu ambao tena kweli ni watu. Ha? Wameongeza Chama ni mzuri, ukiangalia mpaka sasa hivi bado ni mzuri. Dube ni mzuri, Duke Abuya ni mzuri. Huku namba 3 wamemuongeza nani, Shadrack Boka pia ni mzuri. Unaona eh? Kwa hiyo kikosi chao kiko vizuri, lakini cha kwetu naamini kiko vizuri zaidi yao. Sababu sisi tuna vijana damu changa. Ndio.
Mwenendo wa ligi unauonaje? Mara nyingi tukipita katika vijiwe vya soka sasa pale Dar es Salaam, maoni ambayo wadau wanakuwa wanatoa mara nyingi kwamba Young Africans kuna kama favor fulani naipata kutokana na udhamini, labda GSM, kuna baadhi ya vilabu wamedhamini. Hii ni kama pia ndio mojawapo ya kichocheo ambacho kinawapa pointi ili kuweza kupata ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe maoni yako kwenye hilo iko vipi?
Ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu Yanga kabla ligi haijaanza tayari anakuwa tayari ana pointi 42. Ana pointi 42 kivipi? Kuna timu 7 ambazo tayari ziko chini ya GSM. Zile timu fanya pointi 3 mara 2, pointi 6, 6 mara 7. Unaona eh? Tayari wanakuwa tayari wameshajihakikishia pointi 42. Kwa hiyo pale kidogo wanatupiga gepu, lakini safari hii tumeshasema kwamba ubaya ubwela. Wakinunua mechi tunanunua, wakiloga tunaloga, wakiruka ukuta tunaruka, mpaka kitaeleweka.
Watani wenu wanacheza vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Ni sahihi. Ndani ya uwanja pia kuna mipango ambayo wanaifanya ambayo kidogo sio mizuri kwa afya ya soka.
Bwana.
Ndio.
Sawa sawa. Neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka kiujumla, tukiwa tunaelekea katika michezo ya kimataifa? Vilabu viwili hatimaye vimebaki, Young Africans, Simba Sports Club. Azam nje, Coastal Union nje. Wadau wa soka nini unawaambia?
Mimi naambia wadau wa soka kwamba nina hakika Simba anaingia makundi, nina hakika pia hata Yanga anaingia, kwa sababu toka mwanzo mimi niliwaambia watu baada ya kuwa zimepangwa ratiba za michuano ya kimataifa, niliwaambia kwa timu alizopangiwa Yanga hizi hapa anaenda makundi, anaenda labda huko mbele sijui itakuwaje, lakini pia Simba msimu huu kwa jinsi walivyo, timu walionayo vijana wazuri wanacheza kwa kujituma, Simba naye pia anaenda makundi. Timu zote mbili zinaingia makundi. Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.